Tutajifunza thamani ya damu ya Yesu Kristo au umuhimu wa damu ya Yesu Kristo. Amen. Tutaanza kwanza kuangalia katika Agano la Kale Mungu alitoa agizo gani juu ya damu. Yesu asifiwe sana. Na tunapozungumzia damu, kuna nini huko kwenye damu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jamii huwa wanakoroga damu, wanaipika afu wanakunywa, na wengine wanakunywa mbichi. Kama Wamasai anaweza akamtoboa ng'ombe wakati anachunga, akaanza damu inapotoka yeye akawa anainyonya ile damu anakunywa. Lakini kwa kabila kama Wakuria huwa wanaitengeneza ile damu, wanachanganya na kinyesi cha ng'ombe, halafu wanakula. Inaitwa kichuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kwa jamii nyingine kama kule Iringa huwa wanatengeneza, wanachukua ule utumbo wa mnyama, unaweza kawa ng'ombe au nguruwe. Ile damu yake wakimchinja wanaikinga kwenye chombo, alafu ile damu wanaichanganya na sehemu za mafuta mafuta kwenye ile nyama ya yule mnyama, wanaichanganya kwenye ile damu. Wanakata kitunguu, wanachanganya humo ndani na viungo mbalimbali. Alafu ile damu wanaimimina kwenye ule utumbo, wanafunga huku na huku. Alafu wanaipika. Wanaita liwange. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lugha ya kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa je, kibibilia ni sahihi kula damu? Amen. Ni sahihi kula damu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe. Tukisoma katika hiki kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 17 na ule mstari wa 10, tuanzie ule mstari wa 10. Anasema, kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli au miongoni mwa hao wageni wakaao kati yao atakayekula damu ya aina yoyote. Naomba mnisikilize vizuri. Biblia inasema hivi: kisha mtu awaye yoyote wa nyumba ya Israeli au miongoni mwa hao wageni wakaao kati yao atakayekula damu ya aina yoyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo. Amen. Mungu anasema atakunja uso wake juu ya mtu huyo atakayekula damu ya mnyama awaye yoyote. Amen. Ehe. Ya aina yoyote nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu, nami nitamkatilia mbali. Nami nitamkatilia mbali na watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mstari wa 11, kwa kuwa uhai wa mwili, uhai wa mwili katika hiyo damu, huu katika hiyo damu. Kwa kuwa uhai wa mwili huu katika hiyo nini? Damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya damu, walipewa damu ya wanyama, wachinje kondoo. Wanapoingia madhabahuni walichinja kondoo, wakainyunyizia ile damu. Kazi ya ile damu ilikuwa ni kufanya upatanisho. Amen. Mwanadamu aliyetakiwa kuadhibiwa kwa sababu ya dhambi, adhabu ilikuwa ni adhabu ya mauti. Unaposema mauti ni kuua ule uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu chenye ishara ya ule uhai kililetwa ili kupatanisha uhai ambao ungepotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kibibilia kula damu na nyama haipaswi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana huwa wanasema lazima uchinje uhakikishe ile damu imemwagika. Amen. Lakini kuna watu wanakula damu ya wanyama mbalimbali.
Hiyo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anakula uhai wa yule mnyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa damu iliyotolewa katika Agano la Kale ilikuwa ni ishara au ufunuo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwamba ilimpasa mtu kuja kupoteza uhai wake kwa ajili ya uhai wa watu wengi. Kwa hiyo walipotea kondoo wengi kwa kipindi kile, walichinjwa kondoo wengi ili kuwapatanisha watu wa kipindi kile, kwa sababu bado Yesu alikuwa hajaja. Amen. Wala Roho Mtakatifu alikuwa bado hakuwapo katika nyakati zile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema, kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, hapana mtu miongoni mwenu aliye na ruhusa ya kula damu, wala mgeni aketie kati yenu asile damu. Mtu yoyote aliye na wana wa Israeli au wa hao wageni wakaao kati yenu, ambaye amemshika mnyama au ndege ambaye huliwa katika kuwinda kwake, atamwaga damu yake na kuifunika mchanga. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uchinje, si ndio? Ile damu imwagike, itoke kabisa. Yule mnyama huko kwenye mawindo. Kwa hiyo unapowinda pia lazima uwe na kisu. Mkimkamata yule mnyama, sio mnampiga na marungu, anakufa, mnamleta kibudu huku nyumbani, mnamla. Damu imeshavilia mle ndani, manake uhai umevilia mle ndani. Mtakapokula ile nyama, mnakula uhai wa ule yule mnyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema kwa maana kuliko huo uhai wa mnyama, hiyo damu yake ni moja ya uhai wake. Umeona? Kwa hiyo unapokula damu, unakula uhai wa kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, msile damu ya mnyama wa aina yoyote, kwa kuwa uhai wa mnyama wote ni katika hiyo damu yake. Atakayeila awaye yoyote atakatiliwa mbali. Tena kila mtu atakayekula nyamafu, atakayekula nyamafu. Kuna walokole siku hizi wanakula nyamafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na pale kwa mchungaji, kuku akifa wanamchinjaga wanampika kinyemela, wanakula kinyemela nyemela. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema atakayekula nyamafu au mnyama aliyelaluliwa na wanyama, kama ni mzalia, kama ni mgeni, atafua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni, ndipo atakapokuwa safi. Alitengwa, alikuwa ni mtu najisi. Kwa hiyo kula nyama nyamafu ni unajisi, unajinajisi kwa uhai uliopotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema lakini kwamba hazifui wala haogi mwili, ndipo atakapochukua uovu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kufua nguo maana yake toba. Amen. Mtu atakayekula nyamafu kama hatafanya toba au hakufanya toba, uovu ulimkalia maisha yake yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wale watu wanaokula damu, amen, wana roho ya kinyama, anaweza kukuchinja mtu hadharani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kukuchoma kwa sababu ule uhai aliyokula ulikaa na uovu ndani yake. Kwa hiyo roho yake imebeba uovu wakati wowote. Kumpoteza mtu na kumuua mtu au kumchoma kisu, yeye kwake sio shida. Amen. Ndiyo maana wale majambazi ili waendelee kufanya uovu, akiua mtu lazima arambe damu ya yule mtu ili kuwa katili zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ikiwezekana kunywa kabisa. Kwa hiyo akimchoma kisu cha kwanza anaramba ile damu, anamchoma tena anaramba ile damu. Ile inampa ujasiri wa kupambana na uhai wa mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokula vile vitu unajijengea roho ya kinyama. Unakuwa mnyama badala ya binadamu.
Unakuwa katili, unakuwa mtu muovu kwa sababu umeubeba uovu kwenye maisha yako. Wana wa Mungu, mnyama lazima achinjwe na amwagwe damu yake. Ule uhai umwagike, ibaki nyama, ule nyama. Amen. Usile nyamafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ulishawahi kula nyamafu? Ulitubu au kutubu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haitakiwi. Amen. Kwa hiyo ndio maana alikataza kwamba watu wasile damu na nini? Na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yule mnyama nitakuwa umchinje, usile nyamafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haturuhusiwi kula nini? Nyamafu, wana wa Mungu. Amen. Lakini hapa tunaizungumzia umuhimu wa ile damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukasome katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 na ule mstari wa 9. Waebrania sura ya 10 na ule mstari wa 9. Waebrania sura ya 10 na ule mstari wa 9. Tuone damu ya Yesu ilitufanyia kitu gani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ule mstari wa 9 anasema, ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako, aondoa la kwanza ili kusudi lisimame, alisimamishe la pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika agano la kwanza walimwaga damu za kondoo na mbuzi. Amen. Ambazo zilifanyika utakaso na kupatanisha mtu mwenye dhambi mahali pa madhabahu. Amen. Kwa hiyo ile damu ilipatanisha uhai ambao ungepotea. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana kuliweka zuilio watu wasile damu na nini? Na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nyamafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu pale nyumbani hatungewaambieje kwenye swala la kula nyamafu. Yaani wataificha ficha. Ni kama wanaenda kutupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unakuta kona ni nyingi. Maru ikute kwenye ndoo, maru ikute kwenye dishi. Wanaifunika funika. Bwana Yesu asifiwe sana. Usile nyamafu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mtu yeyote aliye wa wana wa Israeli au wa hao wageni wakao kati yenu, ambaye ameshika mnyama au ndege ambaye hulaluliwa katika kuwinda kwake, atamwaga damu yake na kuifunika mchanga. Kwa maana kuliko huo uhai wa mnyama, hiyo damu yake ni moja ya uhai wake. Utakuwa umekula nini? Uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema ule uhai unaenda ukila ule uhai ambao haukumwagika, ukala uovu na kukalia juu yako. Mtu anabeba ile roho ya kinyama. Ndio maana utakuta Wakuria kumchoma kisu mtu ni kazi rahisi, kuua mtu hadharani, yani haogopi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa haogopi kabisa. Ndio maana hata wa Masai haogopi simba. Masai anaogopa manati kuliko simba. Ukimshikia Masai manati anakimbia, lakini akimuona simba anaenda kukutana naye na kupambana naye, kwa sababu huwa wanapewa mazoezi ya kupambana na simba. Mojawapo ni kunywa damu za wanyama ili kuwa mkatili kama yule mnyama. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mstari wa 15, tena kila mtu atakayekula nyamafu, atakayekula nyamafu au nyama ya aliyelaluliwa na wanyama, kama ni mzalia, kama ni mgeni, atafua nguo zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Atafua nguo zake. Kufua nguo ilikuwa ni toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lugha inayozungumza kwa habari ya nini? Ya toba. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wana wa Mungu, anasema mtu asipofanya hivyo uovu anasema wala haogi mwili wake, ndipo atakapochukua uovu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu uovu umewakalia, dhambi imewakalia kwa sababu wamekula mno nyamafu. Anaweza kupiga hata katoto bila huruma, akakaunguza na moto bila huruma kwa sababu ya kula damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale sasa wala nyamafu, mlielewe hili tunapowakatalia msile nyamafu, mwe mnasikia. Sawa Junior? Bwana Yesu asifiwe sana. Tusile nyamafu au usile damu na nini? Na nyama. Kama nilivyotolea utangulizi kwamba kuna makabila. Makabila ya Wahehe, sijui huku Usukumani kama huwa mnakula damu. Baadhi wanakula, si ndio? Kule nyumbani huwa wanachukua ule utumbo, wanausafisha vizuri. Alafu wanaichukua ile damu wanaimimina kwenye ule utumbo, wanafunga huku. Wakishamimina ikijaa tena wanafunga na huku. Wanapika. Inaitwa liwange. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakula damu na nini? Na nyama. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unakuta watu wa kule kujinyonga ni kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakula ya hasa nyama ya nguruwe, ile damu ya nguruwe. Nguruwe huwa halichinjwi, huwa linabondwa tu, linanyongwa. Ile roho ya kujinyonga ile kule ni rahisi. Yaani ukimuudhi mtu kitu kidogo anaenda kunywa sumu au anaenda kujiwekea nini kamba, kwa sababu ule uovu umekaa ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Amen. Niibe mpaka kwenye dakika 30. Nilisema mwalimu atakaye akifika ataendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeanza sifa na kuabudu mapema. Tulipomaliza tukaona tufundishane neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hili ni neno la utangulizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amesema damu ya Yesu imetufanyia nini, si ndio? Damu ya Yesu sasa ndio maana mwanadamu wa agano jipya baada ya lile agano la kwanza kufeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kuchinja damu nyingi, lakini hazikuweza kuwatakasa watu waache nini? Dhambi. Ikahitajika damu mpya. Damu ya Yesu Kristo. Mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Ile damu imwagike msalabani ili sisi tupate ondoleo la nini? La dhambi. Kumbuka na hawa huku waliambiwa wamwage damu ili wapatanishwe, yani wapate ondoleo la nini? La dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kila mnyama aliyechinjwa, walichinja hasa kondoo. Kondoo alimwakilisha Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu sasa imetupatia ujasiri wa kupaingia patakatifu. Amen. Kama ile damu ya agano la kale ilivyofanya kazi ya kuwaruhusu watu kuingia patakatifu. Hakuna aliyeingia patakatifu pasipo damu ya kondoo. Amen. Kwa hiyo kuhani kila mmoja, kwa mfano inapofika ilikuwa inaitwa sadaka ya dhambi. Kila mmoja anakuja na kondoo wake. Pale mlangoni wanamkabidhi nani? Kuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafika mahali pa madhabahu ya kuchinjia, anachinja kwa maombi, ile damu inamwagika. Kwa ile damu anafungwa mnyororo, ndipo anaenda kuingia mahali patakatifu papa. Sasa ile aliingia mtu huyu Mmoja. Huyu mtu mmoja ndiye aliyebeba dhambi za wengine kwa kuwapokea wale kondoo. Sawa? Ukinipa kondoo manake nabeba dhambi zako na kupelekea wapi? Patakatifu. Amen. Kwenda kuteketeza ile dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ambapo makanisa au dini kama Roman Katoliki bado wanaendelea kwenda kwenye kitubio. Wanampelekea kuhani dhambi, yeye aibebe kwa Yesu, Yesu aibebe kwa Mungu kwa ajili ya upatanisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye Agano Jipya tunaona pazia linafanya nini? Linapasuka. Amen. Kwa njia ya Yesu Kristo kuteswa pale msalabani, pazia linafanya nini? Linapasuka. Wote tunafanya nini? Tunaingia kwa ujasiri. Amen. Kwa sababu hakuna aliyeingia aliogopa kufa. Sasa Yesu alikuja, anasema nilikuja ili wawe na uzima, tena wawe nao tele. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule uzima ulipokewa kwenye damu ya Yesu. Amen. Kwenye Agano la Kale huko anawaambia kwa maana humo ndimo ulimo uhai. Amen. Kwa hiyo kwa Yesu Kristo kumwaga ile damu, alimwaga uhai, tuupokee uhai wa kutupa ujasiri wa kuingia patakatifu papa takatifu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza, tutazungumzia pointi mbili, alafu nitahitimisha ili mwalimu, kwa sababu tumeshaomba, atakuja kuunganisha moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Aha. Waraka wa kwanza wa Yohana mstari ule wa 7. Ile sura ya kwanza anasema, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu ya Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huwezi ukaingia, ndio maana wenye dhambi hawakuingia. Amen. Kwa hiyo damu ilichofanya, ilifanya kumsafisha mtu awe safi. Mahali patakatifu, ndio maana panaitwa pataka. Hakuna kinyonge kitakachoingia patakatifu. Maana yake chenye dhambi, si ndio? Mpaka utakaso ufanyike kwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo pale unapoamini tu, ile kazi ya damu inafanya kazi ndani yako, inakutakasa ili uwe na ujasiri wa kupaingia patakatifu. Ufunuo sura ile ya kwanza mstari wa 5 na wa 6 anasema tena zitokazo kwa Yesu Kristo, kwa sababu kuna neno tena, ngoja tuanze ile mstari wa 4 ili tuunganishe. Amesema Yohana kwa yale makanisa 7 yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitakazo na zitokazo kwa roho 7 walioko mbele ya kiti chake cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake, naye ni baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wana wa Mungu, Yesu Kristo ndiye anaye, kupitia damu ya Yesu Kristo tunapata kutakaswa. Amen. Na kutufanya wana wa ufalme. Maana yake hapo patakatifu. Amen. Patakatifu. Hakuna atakayeingia mbingu hizi kwa kwenda kanisani sana, kwa kuhubiri sana, Kwa kukusanya mikono kifuani sana, kwa kupiga magoti sana, kwa kuimba sana, si ndio? Ni yule atakayeishi maisha ya utakatifu. Amen. Yule ambaye ametakaswa. Hakuna atakayeingia kwenye ufalme wa Mungu kiholela holela. Kule hatuingii kiholela holela kama tunaenda sokoni. Mbinguni sio sokoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Mathayo 26:28. Mathayo 26:28. Anasema, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la nini? La dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile damu haikumwagika bure tu. Ile damu ilikuwa ni kutuondolea nini? Dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kuishi. Kuishi, usirudi kule kale. Watu wengi hawaishi lile ondoleo la dhambi. Dhambi bado ile, anasema Paulo, ile sheria inaninyemelea kwa mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sheria ya dhambi huwa inakunyemelea kwa mbali katika mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani linakuja wazo la kutenda dhambi kwa mbali. Inaanza kufanya msukumo. Ikikuweza katika fikra, lile unalotamani kulitenda silo unalolitenda. Lile unalolichukia ndilo unalolitenda. Kwa hiyo unakuta ni rahisi mtu kuingia kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Vita kubwa ya Mkristo ni katika ile sheria, katika fikra zake. Ukombozi unatakiwa uwepo kupambana na kila fikra na kila mawazo mabaya yanayokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Je, tunapambana? Yanakuja mazingira ya dhambi. Hebu tusome nani Zaburi 119 mstari ule wa 105. Kama tumeiona 119. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili la Mungu tumepewa liwe msaada, liwe silaha ya kupambana na fikra ovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale mawazo mabaya yanayokuja kwako, ile sheria ya dhambi inapokuja kwenye fikra ya mawazo yako. Amen. Yaani unawaza nini unapojisikia kumchukia mtu? Unafanya uamuzi gani? Unafanya uamuzi gani unapofikia, yani kwa mfano kutenda labda dhambi ya uasherati? Yaani unataka kuzini, inaanza ghafla, pa, unakuta umezini tu. Yanaanza mawazo. Mawazo yanaenda kuzalisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huwezi ukapenda chapati sasa hivi kwa sababu huzioni chapati. Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani ukipita sehemu chapati tayari, yani maana yake mawazo yamepeleka, fikra imepeleka, inazalisha tamaa. Yani tena kukiwa kuna hela mikono huwa inawasha, kuzichomoa hela ni rahisi tu. Ndivyo ilivyo hata kuzini. Huwezi kazini. Yaani ghafla tu ti. Kama Wahehe kule wanasemaga ukiona nimenyamaza we angushaga tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akuangushe tu. Yaani mtu akuangushe tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fikra. Msipokuwa na uwezo wa kupambana katika fikra, kuyabeza yale mawazo yanayokuja. Hivi unafikiri Yesu alikuwa na shetani wanatembea hivi? Wakati anajaribiwa yalikuwa ni mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema ngoja niende kwenye kilima. Alipofika kwenye kilima akaanza kupita. Ngoja niende Gorofa kubwa. Alipofika kwenye gorofa kubwa, mawazo yanakuja. Unaona miliki hiyo? Piga magoti kwa ajili ya miliki hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amefunga, anaiona mikate. Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Au anaoneshwa mawe kwamba wewe una uwezo. Usihangaike mpaka uone mkate. Maana yake alimpeleka kwenye mawazo ya uweza wake. Kwamba unaweza kubadilisha nini? Mawe na kuwa nini? Mkate. Wewe ni kweli umeuvaa mwili, lakini wewe ni roho. Unaweza ukajirusha hata usiende ukajikwaa sehemu yoyote. Ni katika mawazo. Alikuwa na yanakuja mawazo ya ule uweza wake. Na watu tunatenda dhambi kwenye mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani usije ukaanza sijui shetani tu, hakuna cha shetani tu. Yaani wewe mwenyewe binafsi ulipokaa katika halmashauri ya kichwa ukawa mnajenga, mnashauriana na kichwa chako. Sijui naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tupambane. Amen. Ndio maana anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaposema njia yangu, sio hii njia tunayopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mkatibu hapa sasa ametokea njia hiyo ya kwenda nyumbani. Hiyo njia haina uhusiano wowote. Sawa? Tumeelewana? Njia ni ile mienendo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo yako, mawazo yako. Maana yake neno likumulikie kwenye mawazo yako na matendo yako, limulike. Lile linalokuwa baya neno liseme hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasema neno lako nimelifanya nini? Nimeliweka moyoni nisije nikakutenda nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anajua transformation ya mawazo mabaya inaenda wapi? Kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo ndio wenye kupenda. Amen. Moyo ndio wenye kutamani. Moyo ndio wenye kutaka. Amen. Kwa hiyo neno linawekwa pale ili liwe taa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anaposema taa ya miguu yangu, miguu yangu sio lugha ya kawaida ya miguu ulionayo wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu miguu hiyo hiyo watu wanaitumia kuzini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajatumia lugha ya miguu ya kuzini, miguu ya bia. Si ndio mnavyosemaga vijana wa kileo, si ndio? Utasikia yeye binti huyu ana miguu ya bia, na yeye mwenyewe akiwa na wenzake anajishaua kweli. Una mguu wa bia kama wa kwangu, mguu wa kuzinia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inaposema ni taa ya miguu yangu, lugha ya miguu kwenye Biblia ni lugha ya ufunuo ya maamuzi. Sawa sawa? Maamuzi unayoyafanya, je, yanamulikwa na neno? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba sasa hivi nimeamua Yohana leo lazima nimpige. Huo uamuzi umechukuliwa na ile neno. Haleluya. Hivi ndio maana unajua hatia ya dhambi ni kubwa kupita kiasi. Kwa sababu unapofika tayari umetenda. Unajua imepitia mchakato mkubwa. Umewaza. Sawa? Umeona? Ukawazua. Ukaamua. Yaani mpaka unafika kwenye uamuzi wa kuamua kwamba nachoma kisu. Hakuna kilichokusuta. Humo ndani hakuna lililokumulikia kuona kuna ubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatia ya dhambi ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema wale waliozoelea kuitenda dhambi miili yao huingia na gazi. Kwa hiyo ndo unakuta ni yeye ile gazi inafisha ule ufahamu. Gazi maana yake ni kufa kwa ufahamu. Ufahamu ule unakufa. Yaani yeye atazoelea kutenda nini? Dhambi. Tena na tena tena na. Yaani leo mnasema kesho anatenda, kesho kutwa anatenda. Yule yule.
Ndio maana sheria haikusaidia. Kwa sababu unayempatia sheria leo, huyo huyo kesho sheria inapomwacha kidogo ndipo anapotenda nini? Dhambi. Yesu asifiwe sana. Walitembea mpaka na vibandiko vimebandikwa hapa, usizini. Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Yale mavazi yalikuwa yanaandikwa, yani yanaandikwa, wanatembea na Biblia inasema vibandiko. Imeandikwa usizini, usiue, usiibe, usifanye uasherati, lakini ndio muasherati. Kesho anarudi tena na mbuzi. Jamani, pamoja na kibandiko hakijalinda kitu chochote. Kwani peleka mbuzi huyu nilizini jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapokuwa ndani ya Yesu, ile damu inafanya kazi ya ondoleo la nini? La dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na iondoe mara moja. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaondoa mara moja. Maana Biblia imesema basi ingempasa Yesu kufa mara kwa mara kila wakati. Amen. Mnataka Yesu afe kwa ajili ya kuanguka anguka, leo naanguka kwenye dhambi, kesho naanguka kwenye dhambi, Yesu afe tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamtolea wapi Yesu? Alishaenda kwa baba yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Akija kwako haji physically, anakuja kukaa rohoni, katika roho. Si ndio? Alafu akai na mwenye dhambi. Ukiwa unatenda dhambi ujue Yesu hayumo ndani. Ametoka. Yamebaki mawazo na neno hayupo, kwa sababu Yesu asipokuwepo neno halipo. Yesu ni neno. Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wana wa Mungu hivi tuwe tunafika wakati katika mawanda mapana tunafikiria sana kabla hatujafanya maamuzi. Ndio maana amesema ni mwanga wa njia yangu. Ule mfumo wako wa maisha ndio njia zako. Yale matendo yako, yale maamuzi yako, huwa unaamueje? Unatendaje? Unasemaje? Usemi wako. Ndio maana ule mstari wa 106 anasema nimeapa nami nitaifikiliza na kuishika hukumu ya haki yako. Nitaifikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile fikra. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule kuhojiana ndani, yani mtu awe na uwezo wa kuhojiana ndani yeye mwenyewe. Amen. Pale unaporuhusu kuhoji fikra mbaya, ndipo pale Roho Mtakatifu anapokuja kukutia nguvu kuishinda ile fikra mbaya. Haufanyi jambo lolote. Mungu sio dikteta aje adikteti vitu fulani viende vizuri kwako wakati hamna uzuri ndani. Ukishaingiza mawazo mabaya ni mawazo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome Warumi 5:9. Niishie hapo, mwalimu asimame. Tusomee Rumi 5:9.
5:9. Neno la Mungu linasema, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tukaokolewa na ghadhabu yake, tukaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa ile damu tunahesabiwa nini? Haki. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila kazi ya damu huo unasema ni mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ile haki tunaipata mara moja. Tunapata haki. Tunakombolewa kutoka kwenye ghadhabu. Manake Mungu anayo ghadhabu juu ya wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakusaidia awe msaada kwako kushinda maisha ya dhambi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Kama nyie vijana. Waswahili wanasema ujana maji ya nini? Ya moto. Yaani ujana ni maji ya moto. Kijana hafikirii mara mbili kutenda dhambi, anafikiria mara hii mara moja tu. Hana uwezo wa kuhojiana mle ndani kwamba hivi nampendeza Mungu au namkosea Mungu. Tuwe na uwezo wa kufikiria kabla ya kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuhojiana na kuomba msaada wa Roho. Roho, mbona nataka kuingia kwenye hali hii? Ile nguvu ya kuhojiana, ile nguvu ya kujikumbusha hata neno ina nguvu sana. Ndio maana unashauriwa unapoomba, omba kwa neno. Omba kwa neno, usiombe kwa hitaji. Sawa? Hitaji kwa neno. Chochote kwa neno. Anasema ifuate idai. Ifuate idai. Sawa? Haki yako ile ifuati, unaifuata na unaidai kupitia neno. Mungu ametuahidia haki nyingi sana, baraka nyingi sana kupitia Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki. Nimruhusu mwalimu. Amen. Mwishoni tutakuwa na matangazo. Kumbushiana matangazo. Baba, tunasema asante kwa ajili ya neno hili la utangulizi. Tunaomba Bwana ukaachilie kibali tena cha kujifunza neno lako sawa sawa na ulivyomwandaa mtumishi wako. Baba, tunaomba utujalie neema na kibali katika roho, tupe utulivu wa rohoni, tukajifunze tena siku ya leo sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunajiweka mbele zako e Bwana. Tunaomba Mungu katutakase. Takasa fahamu zetu, takasa mawazo yetu, takasa mioyo yetu, takasa na miili yetu hii ambayo Bwana tumeileta iwe dhabihu ya ibada siku ya leo. Ninaomba Mungu kaachilie mafuta mabichi ya Roho Mtakatifu kwa mtumishi wako Bwana, ukaachilie nguvu katika neno. Nenda kaweke uvuvio, uhai wa neno. Neno likawe na uhai wa kutusaidia ili tulio katika hali ya mfu, ule ufu ukapate kutoweka. Katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini, amen. Karibu sana.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi tuimbe tenzi namba 67, beti ya kwanza na ya mwisho, alafu tuendelee. Bwana
Liye waita watakatifu wako wawe mitume